Hatimaye naibu mkuu wa Baraza la Usalama la Urusi Dmitry Medvedev amesema Urusi itatengeneza vifaru 1500 kuikabili nchi ya Ukraine. Naibu mkuu wa Baraza la Usalama la Urusi Dmitry Medvedev amesema Urusi imepanga kutengeneza vifaru 1500 kwa mwaka huu kwa ajili ya makabiliano yake na Ukraine. Kupitia ukurasa wake wa Telegram, rais huyo wa zamani wa Urusi amesema kiwanda cha kijeshi kinasonga mbele pamoja na kwamba mataifa ya Magharibi yanajaribu kuonyesha taifa hilo linaishiwa mizinga, vifaru na makombora. Hivi karibuni Medvedev, ambaye pia anahusika na sekta ya uzalishaji wa silaha katika Baraza la Usalama, alizungumza juu ya kujenga na kuboresha idadi kubwa ya vifaru wakati akitembelea kiwanda kimoja nchini Urusi. Hata hivyo, wataalamu wanaonyesha mashaka kama Urusi inaweza kuwa na uwezo wa kuzalisha kiwango hicho cha vifaru 1500. Ni taarifa kutoka huko nchini Urusi. Hatimaye naibu mkuu wa Baraza la Usalama la Urusi Dmitry Medvedev amesema Urusi inapanga kutengeneza vifaru 1500 kwa mwaka huu kwa ajili ya makabiliano yake na Ukraine. Kupitia ukurasa wake wa Telegram, rais huyo wa zamani wa Urusi amesema kiwanda cha kijeshi kinasonga mbele pamoja na kwamba mataifa ya Magharibi yanajaribu kuonyesha taifa hilo linaishiwa mizinga, vifaru pamoja na makombora. Na watoto 403 wakutwa na kifua kikuu huko Geita. Jumla ya watoto 403 sawa na 10% wanagundulika kuwa na ugonjwa wa kifua kikuu mkoani Geita na kuwekwa kwenye matibabu maalum. Hayo yamezungumzwa katika kuadhimisha siku ya kifua kikuu duniani iliyofanyika kata ya Lwampaka wilayani Geita. Akizungumza, kaimu katibu tawala mkoa wa Geita Dr. Steven Mwaisoba amesema juhudi zinafanyika katika mapambano na ugonjwa huu, na mkoa wa Geita takwimu zinaonyesha kuwa katika kipindi cha Januari hadi Disemba 2022 jumla ya wagonjwa wa kifua kikuu 4375 waliibuliwa, ikiwa ni sawa na 97% ya lengo la kuibua wagonjwa 4507 kimkoa. Ni taarifa kutoka huko Geita. Hatimaye jumla ya watoto 403 sawa na 10% wamegundulika kuwa na ugonjwa wa kifua kikuu mkoani Geita na kuwekwa kwenye matibabu maalum. Na rais mteule wa Nigeria Bola Tinubu amesafiri hadi Ufaransa na Uingereza kupumzika na kupanga mpango wa mpito kabla ya kuapishwa kwake tarehe 29 Mei mwaka 2023. Tunde Rehema ni msemaji wa Bwana Tinubu. Katika taarifa yake amesema rais mteule aliondoka nchini Jumanne. Kulingana na Bwana Lamani, rais mteule baada ataadhimisha Ija nchini Saudi Arabia. Rais mteule aliamua kupumzika baada ya kampeni ya msimu wa uchaguzi wenye shughuli nyingi, kupumzika Paris na London, kujiandaa kwenda Saudi Arabia kwa Umrah, Ija ndogo na mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Aliongeza kuwa Bwana Tinubu anatarajiwa kurejea nchini hivi karibuni. Safari za mara kwa mara za rais mteule ng'ambo zinaendelea kuzusha uvumi huku afya yake ikionekana ni mgogoro. Alifanya safari kadhaa ambazo hazijatangazwa hadi Uingereza na Ufaransa kabla kampeni kuanza mnamo mwaka 2022. Pia anakabiliwa na vita vya kisheria kuhusu ushindi wake katika uchaguzi wa rais mwezi uliopita. Ni taarifa kutoka nchini Nigeria. Hatimaye rais mteule wa Nigeria Bola Tinubu amesafiri hadi Ufaransa na Uingereza kupumzika na kupanga mpango wa mpito kabla ya kuapishwa tarehe 29 Mei mwaka 2023.